Oh, yeah.
Habari ndugu zangu wa Tanzania, kwa majina naitwa Hatibu Twahir Khalfani, lakini mimi pia ni msanii wa Bongo Flava almaarufu kama Ndiza Boy. Mimi ni msanii wa kizazi kipya kwenye muziki wetu wa kisasa wa sasa hivi. Nimeamua kuandaa EP yangu ambayo itakuwa ina nyimbo 6, ya saba itakuwa ni kama bonus track. Ndani ya hizo nyimbo kuna nyimbo mbalimbali, kuna nyimbo ambazo zinahusu mabinti wa Tanzania kiujumla, kuna nyimbo ambazo ni mapenzi, kuna nyimbo ambazo yani humo kuna vitu vingi vizuri ambavyo tumeviandaa kwa ajili yenu wa Tanzania. Ndiza kama Ndiza au tukisema Ndiza Gang ni mtu ambaye ana watu nyuma yake ambao kidogo anasapotiana nao kwa vitu mbalimbali kama studio, video, photographer. Na washukuru watu wote hao ambao wanakaa kwa kunisimamia mimi kwa ajili ya jambo langu kama hilo. Ni kweli wa Tanzania, mimi labda niseme kwamba mimi nateseka sana kwenye muziki wangu, nahangaika sana na hustle. Nafika hatua kweli nakata tamaa, kwa sababu pia uangalia ni ngumu kupata support, lakini support huwa zinatafutwa. Kwa hiyo ndugu zanguni, kitu ambacho najaribu kuwaomba nyie ni kwamba naomba, nawaomba tena, nawaomba marafiki zangu, ndugu zangu, kaka zangu, mashabiki zangu wote, watu wa media, naomba mnisaidie kunisapoti kwenye kazi zangu, kushare, kusupport kwenye media, kusubscribe YouTube channel yangu, Unisaidie hata kwenye masuala mengine labda ya usimamizi, kwa sababu sasa hivi sina usimamizi mzuri wa kazi zangu, natafuta vitu vyote hivyo. Lakini pia niko kwa grupu nililonalo ni bado sijashindwa kufanya vitu, nafanya vitu, namshukuru Mungu. Kama hivi mnavyoona, kuachia nyimbo 7 sio kitu cha mchezo, ni kwamba nimetumia muda mrefu kuandaa vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kwamba naomba msubscribe channel yangu Ndiza Boy YouTube hiyo, ukienda Instagram ukanifollow pale itakuwa ni vizuri zaidi, ili tu tunaonana mara kwa mara pale Ndiza Boy TZ. Ukienda Facebook ni Ndiza Boy, ukinitafuta kote kule Boomplay, yani kote kwenye platform zote za music utanipata kwa sasa hivi, kwa sababu najitahidi sana kupambania kulifikisha jambo langu hadharani, kila mtu anijue mimi ni nani, mimi ni Ndiza. Ndio hivyo Watanzania. Kwa hiyo nawakaribisha sana na nawaombeni mnipe support yenu.